Wachunguze ako namna gani. Wakati ni sasa na tunataka kurejea nyumbani sasa. Neti inaingia, tungojee dakika 3, watu wa neti, dakika 3 tungojee.
Majina yangu ni Reverend Livingstone Washiali, mchungaji wa kanisa la New Faith Evangelical pale Shianda, na niko hapa Emkhalari kwa matanga ya Mama Margaret, ambao nimekuwa hapa pamoja na viongozi wa makanisa na nimekuwa na viongozi wa serikali yetu ya county na serikali yetu ya national government, na nimezungumzia kuhusu ushirikiano wa serikali ya gatuzi pamoja na serikali yetu kuu kuhusu kuhamasisha kanisa na serikali, ambao juzi tumekuwa na mkutano wetu na Madam TCC wa Mumias East, ambao tulikuwa na mkutano wa pamoja pamoja na administration kuanzia kwa assistant chief, chief, ACC and TCC herself, na tuliweza kujadiliana maneno ya kuleta amani katika division yetu ya Mumias East, na tuliweza kujadiliana maneno yafuatayo ya kwamba kwa Madam TCC amesema tumsaidie kama wachungaji wa eneo hili la Mumias ya kwamba tumalize kitu inaitwa Disco Matanga. Disco Matanga ni sehemu moja ambayo inalete vijana wetu kutokuwa na nidhamu. Wakati tunaweka hiyo kinanda kwa matanga, vijana wanatoka katika division zetu, wanatoka katika division zetu za jirani kama Navakholo, Lurambi, Butere, Matungu, kuja hapa Mumias East kucheza hiyo dance. Na wanapocheza hivyo, wengine wako kwa manyumba wanafunja, wengine wako wanapea watoto wetu mimba, wengine wanaingia wanaiba mang'ombe zetu. Kwa hivyo Madam TCC ameona ya kwamba ni wachungaji peke yao ambao wanaweza kumsaidia kupunguza hii uhalifu na kumaliza disco matanga ili isitajwe Mumias East ambao inaharibu vijana wetu. Kwa hivyo ushirikiano huo Tumefikia uamuzi ya kwamba kama mchungaji wa kanisa uende uhamasishe ama utangazie Wakristo kwa kanisa lako ya kwamba kama akipata matanga ama akifiwa na alete disco matanga, mchungaji hata kanyaka kwa hiyo matanga atanataka kusika. Assistant chief, chief or ACC ama TCC hawatakanyaka kwa hiyo matanga, kwa sababu ni matanga ambayo itakuwa imekosesha amani kabisa, na tutakuja serikali itakuja katika hiyo matanga na itashika wafuatao. Serikali watashika we mchungaji, kwa maana hukukataza Wakristo wako kulete disco matanga. Wakishika mchungaji wa kanisa hilo, wataongeza na mwenye boma, wataongeza na chairperson wa hiyo matanga. So wote watashikwa na wataenda kushitakiwa kwa sababu hawajatimiza malengo ya serikali. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba serikali na kanisa wacha tufanye pamoja ili tuenue nidhamu ama tuenue insecurity isitachwe katika Mumias East kwetu. Cheti cha kusika ambao tunaita burial permit, ikiwezekana assistant chief apeane hiyo cheti wakati mwili inaenda kutolewa katika mochari, lakini kwa yule ambao amekufia kwa boma na achapelekwa mochari, assistant chief atapeana cheti ya kusika hiyo siku yenyewe ya matanga. Na kama tumekuwa na disco matanga, wenyewe wataokopa hata kuenda kutafuta hiyo cheti kwa sababu disco imekuwa hapo na mchungaji hataruhusiwa kuwa pale, hata chief ama assistant chief, all the administration will not be allowed kukanyaka kwa hiyo matanga. Hizi sheria zina lengo yake ni kupunguza uhalifu, kupunguza disco matanga, kupunguza watoto wetu kupanjikwa mimba na mambo ya insecurity iweze kuisha ama kurudi chini kabisa. Asante sana. Hiyo swala tumezungumzia pamoja na TCC wetu ya kwamba sisi kama viongozi wa makanisa tutengeneze mikutano ambayo inaweza kutushikilia watoto wetu ya kikanisa. Ile ambao watoto tutawaweka pamoja, wafundishwe nidhamu, wafundishwe kufata kanisa. Hatutawawacha waende kumangamanga kucheza disco na kupewa mamimba. So hiyo ni program ambao sasa sisi kama kanisa tumeambiwa na TCC wetu.